Unajua unaiweka vizuri juu itasaidia.
Na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, huku wanaofaidi ambao ni watu 1,080 wakilala hapa leo.
Watu wangu wa Climate Works, vile tumesema Climate Works, vile tumesema kuna mattress ziko hapa katikati ya hii shughuli yetu tunapiga leo. Watu wetu wa Climate Works, tupatane hapo.
So guys, this is the president's chair. Yep. Kiti ya rais. You see?
Hapa. Angalia hizi vitu zote ziko hapa. Eh? Mpaka hii nyumba ukiangalia inakaa giza. Eh? Ni vile tumetumia torch mpaka imeshindaga huku kunakaa hivi. Baba Otis, umenioa miaka ngapi? Vile ulileta kwa hii nyumba huku kwa hii slum. Uliniambia vizuri sana tunakaa miezi 2. Saa hii tumekaa miaka 25 na watoto wa saba. Nikitoka hii mlango hivi natoka na mtoto, nikirudi hivi nakuja sana chukua mzee. Miaka 7 Baba Otis surely. Yeah?
What happened, baby, to Patience?
Ah?
Nini ilifanyikia Patience tafadhali?
Patience gani? Patience gani ya miaka ngapi? 25.
Baby, ah. Unajua unakaa vizuri hata ukiwa umekasirika.
Baba Otis hapana. Sitaki hiyo mambo yako ya kushinda ukiniambia kila saa ati unanitoa hapa unanipeleka hapa, alafu kumbe unaniweka tu hapa. Ah, wewe na wewe enda na usiniite my love. Usiniharibu na hizo tuvitu zako unashindaga ukiniambia.
Sweetheart.
Ah, washa.
My love.
Ah, mzee, wachana na hiyo mambo.
Baby girl.
Ati kusema ukweli tu.
The one and only.
Baba Otis.
My Mozidi.
Washa.
My Ohangla. Nilikwambia that this house we are just here kushikilia.
Woi Baba Otis.
We are here kushikilia kidogo, alafu now the house that I'm about to build you. No eye has seen, no ear has heard, because the house, in fact, is the reason sijaanza kukujengea ni kwa sababu bado niko confused. Ile plot iko kwa akili yangu nashindwa hiyo kona niweke swimming pool ama niweke gym. Once I make up my mind, Mama Otis nakwambia heri heri tumalizie ukulima
Baba.
Hodi hapa, hodi hapa, hodi hapa.
nje.
Leo ni tarehe ngapi?
Ah, Yakono.
Acha kuniita Gikonyo, unasikia mpaka mmenipea short form unaniita Geko. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Na mjalipa nyumba.
You know, I respect you, sir.
Waacha mambo ya kunipea heshima, sitaki heshima, nataka malipo. Uliniambia nikupee wiki 2 upumue. Sasa breathe in, breathe out. Leta pesa ya nyumba.
Kuna check, there's a check that I'm waiting.
Waachana na mambo ya cheki, uliniambia cheki inaiva, inakaangwa wapi?
There's a check that I'm waiting iive. Ikisaiva hivi tunamalizana na wewe.
Inakaangwa wapi hizi cheki zako zote zinaugua? Leo nawafungia nyumba, leo na knock out mtokwe na umbio.
Baba Otis, lipa huyu.
Lakini kidogo kidogo kidogo. Yani hauna heshima ya mwanaume,
Waachana wewe mwenyewe haujiheshimu.
unakuja kunidai mbele ya bibi yangu.
Hii nyumba yetu inadaiwa na watu wengi sana. Nataka mtoke wengine waingie.
Unakuja kudai mwanaume mbele ya bibi yangu.
Unataka nikute kando wapi? Umekuwa ukinizungusha. Mara ya mwisho uliniambia aje? Eh?
Si nilikwambia kuna mazishi nilikuwa nayo.
Mazishi, mazishi kila mwezi, mazishi, mazishi. Na hii familia yenu ni kama watu wanakufa mwisho wa mwezi. Mbona hawakufi katikati ya mwezi?
Hapana, kuna ule alikufa, kuna ule alikufa mwisho.
Saa hii ameshaua nyanya wanne. Leo unataka kuua babu ama nani? Si utakuwa yatima?
But Gikonyo, nilikuwa nasema kitu moja, hii mambo ni kuelewana, wanaume ni kuelewana, tunaongea.
Eh?
Na hiyo cheki ikiiva na kuambia Gikonyo, nataka kumalizana na wewe mwaka mzima.
Baba Otis, lipa hii nyumba.
The whole year, the whole year.
Alipe, unasikia bibi anakuambia ulipe nyumba.
Lipa nyumba.
So kwa hivyo hii mambo si kuhusu nyumba, ni nyinyi wawili mlikuwa mnatafutana, eh? Mnakuja kwa nyumba mnajifanya ni rent, kumbe ni wewe unataka yeye na useme.
Wewe mzee, wacha kuruka mambo ya kulipa.